Simulizi ya Mapenzi sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kama utahitaji inapatikana katika grupu letu la WhatsApp la Simulizi ya Mapenzi. Lipia sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Usiache kusubscribe. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mama yake na Ami alikuwa anamsikitikia tu kijana wake mara baada ya kugundua kwamba ameshaanza kupagawa na mapenzi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Baba, hivi hizi picha unazipendea kitu gani? Amy alimuuliza vile baba yake mzazi akiwa amesimama mbele ya picha moja kubwa iliyokuwa imebandikwa katika ukuta wa varanda yao. Wewe kwani zinakukera kitu gani mwanangu? Hapana baba, zinikeri. Lakini anayechora inaonekana kwamba anajua sana na zinavutia sana picha zake. Amy alikuwa anazungumzia vile huku akiwa anatazama ile picha katika eneo ambalo lilikuwa limesainiwa saini ya mchoraji. Amy aliangalia sana ile saini kwa makini, lakini hakuweza hata kusoma wala kugundua jina la mtu aliyekuwa amechora picha ile, kwa sababu alifanikiwa kugundua herufi mbili tu, yani A pamoja na B, na herufi nyingine zote zilikuwa zimekorogwa na kubebanishwa. Hata sijui ameandika kitu gani hapa. Amy akajikuta akiwa anajiuliza mwenyewe huku akiwa anaendelea tu kuikagua ile picha na kuonekana dhahiri akiwa amependa sana picha ile. Lakini inavutia sana hii. Amy aliendelea tu kujisemea mwenyewe huku safari yake ameishika kabisa picha ile. Sasa hapa itakuwa ndo fashion au? Amy alijiuliza swali huku akiwa anaishangaa ile picha ya kwanza, na kisha alitupa jicho lake kwenye picha ya pili ambayo yenyewe ilikuwa na tobo kama ile ya mwanzo katika eneo lile lile. Na alibaki tu anaguna na kisha akaamua kuachana nazo zile picha, lakini wakati anaondoka akajikuta akiwa anakumbuka kitu na kisha akaigeukia ile picha ya pili. Sura mbona siongeni kabisa machoni mwangu? Amy alizungumza vile akiwa anaishangaa tu ile picha iliyokuwa na sura ya mtu aliyekuwa anaonekana kama anamfahamu vile. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile huku akiwa anasimama vizuri mbele ya picha ile. Vipi, umeipenda sana hiyo picha eh? Maana na mimi nimeipenda kweli kweli, alisikika babake akiwa anamuuliza vile mwanae Amy. Baba, sasa ni kwa nini picha hizi ziko hivi? Amy aliulizia tu matobo yaliyomo kwenye zile picha kwa sababu hakutaka ajue kwamba babake amejua kwamba aliyechorwa katika picha ile alikuwa anamfahamu. Mzee wake alibaki tu akiwa anacheka pasipo kumjibu swali lake binti yake. Jamani, chakula tayari huku, alisikika mama mwenye nyumba akiwa anawakaribisha chakula. Haya, tunakuja mama watoto, yule mzee alimuitikia vile mkewe. Alikuwa anaondoka katika eneo lile ambalo kulikuwa kumebandikwa zile picha akiwa anamwacha binti yake akiwa anamshangaa tu. Yaani swali langu hata sijajibiwa, alafu anawahi tu kwenda kula. Amy alijizungumzisha mwenyewe macho akiwa kwa baba yake tu aliyekuwa anaondoka katika eneo hilo. Baada ya siku kadhaa kupita, hatimaye ikafika wikendi, yani mwisho wa wiki. Alionekana kijana Ami sambamba na rafiki yake Israeli wakiwa na mwanadada Queen. Walikuwa katika maeneo ya ile bustani yaipendayo sana kijana Ami. Alikuwa na vifaa vyake vyote vya kuchorea kama kawaida. Ni eneo zuri sana kwa kupumzika eh? Alisikika Queen akiwa anaanzisha mazungumzo vile. Na hujawahi kufika kabla maeneo haya? Israeli akamuuliza vile Queen akiwa anamtazama tu usoni. Yeah.
Naweza kusema kwamba sijawahi kabisa kufika kabla. Israeli aliishia tu kuguna bila kutia neno jingine lolote. Walifika katika eneo ambalo Ami alikuwa anapenda sana kukaa, na kisha wakatua vifaa vyao na kijana Ami akaanza kuvipanga kwa ajili ya kuchora picha ya siku ile. Leo mbona kuna watu wachache sana? Israeli alimuuliza vile Ami akiwa anamkabidhi brashi za kucholea sambamba na makopo ya rangi. Leo nadhani kutakuwa kuna tamasha kubwa sana linafanyika katika ile jiji, na watu wengi watakuwa wameelekea huko kwenye tamasha. Ami alimjibu vile Israeli huku akiwa anaendelea tu kuegesha vizuri ule ubao wake ili kusudi aanze kubandika karatasi yake ya kuchorea. Ina maana kwamba kuna kuwaga na watu wengi zaidi ya hawa? Queen akajikuta akiwa anauliza swali kwa mshangao. Ya. Ami alijibu vile huku akiwa busy tu kubandika karatasi ya kucholea kwenye ubao wake. Basi inaonekana wako navutia sana. Na ukichanganya na haya mandhari basi watu wao wanafurahia sana. Umepafurahia eh? Ami alimuuliza vile Queen huku akiwa ameacha alichokuwa anafanya na kumtazama usoni. Ya. Kwa nini nisipafurahie wakati ni sehemu nzuri kabisa hii? Queen alijibu vile akiwa anajilazimisha kutabasamu. Haya, basi vizuri. Sasa nataka upafurahie zaidi ya ulivyofurahia leo, na utapafurahia daima katika maisha yako vile vile. Ami alikuwa akiyazungumza hayo maneno huku akiwa anamsogelea Queen mbele yake. Taratibu Ami alisimama mbele ya Queen na kubaki akiwa anamtazama tu usoni. Kweli eh? Queen aliuliza vile kwa sauti ya chini ya kimahaba huku macho akiwa ameyalegeza kidogo. Yeah. Ami alijibu vile huku akiwa kama anapitisha mikono yake mgongoni kwa Queen, na kama alikuwa anataka kumkumbatia vile. Queen akajikuta akiwa anafurahia kile kitendo, na ghafla mapigo yake ya moyo yalianza kwenda mbio na joto la mwili nalo likaanza kupanda pale pale. Ami alimchomoa begi ambalo alikuwa amelivaa Queen mgongoni na kisha akaliweka chini na kumwacha Queen akiwa amezubaa tu akisubiria kumbatio. Yaani wasichana wa siku hizi bwana hawa. Israeli akajisemea vile huku akiwa anakaa kwenye kimeza kimojawapo cha zege. Ami aliweka lile begi la Queen mahali alipokuwa amekaa Israeli na kisha akaenda kukaa kwenye kiti alichokuwa anakipenda kukalia kila siku ya Mungu alipokuwa anafika katika eneo hilo. Wewe unawaza kitu gani sasa? Hebu nenda kakae pale watu waanze kazi yao bwana. Israeli akajikuta akiwa anamshtua Queen mara baada ya kumwona ameduaa tu kwa muda mrefu. Oh, sorry guys. Queen alijikuta akiwa anazinduka kutoka kwenye mawazo na kuanza kwenda mahali ambapo alikuwa ameelekezwa na Israeli. Sogea upande huo kidogo. Alisikika Ami akiwa anamwelekeza pia Queen mahali pa kukaa. Hapa eh? Queen aliuliza vile huku akiwa anasogea taratibu na macho akiwa kwa Ami. Ya. Tulia hapo hapo. Alafu weka pose fulani hivi kali. Ami aliongea vile na kisha akawa kama yuko busy kuandaa kalamu yake ya risasi kwa kiwembe. Mara baada ya Ami kumaliza kuandaa kalamu yake, akajikuta akiwa anagonga na macho yake na Queen ambaye tayari alikuwa ameshakwisha weka pose aliyokuwa analipenda yeye mwenyewe. Ami alianza kupiga hatua kumfuata Queen huku akiwa anatazama na usoni. Hawa watu wanataka kufanya kitu gani tena hapa? Israeli alijisemea vile akiwa anawashangaa tu akina Ami alichokuwa anataka kufanya. Ami alifika mpaka pale ambapo Queen alikuwa amekaa na kisha akafanya kama anachuchuma mbele yake. Alianza kumsogelea usoni na bado akiwa anatazama na kwa macho ya kutamaniana vile vile. Lakini Ami alichokuwa anakifanya ni kumtoa mkono Queen aliyokuwa ameweka shavuni na kisha akausogeza hadi kidevuni na kutengeneza kama pozi fulani vile kulegeza vidole. Lile la mara ya kwanza uliweka pozi la msibani, lakini ile sasa ni pozi la kibabe zaidi. Ami alizungumza vile akiwa ananyanyuka na kurudi mahala pake ili kusudi aanze kazi yake ya kumchora Queen. Do. Afadhali, maana nilihisi wanataka waanze ule uchafu wao wa vijana wa mjini wale. Israeli alizungumza vile huku akiwa kama na wachungulia kwa makini. Unaweza kusema kwamba alikuwa ni mwamuzi wa pambano la ndondi. Sasa alikuwa anaangalia kwa makini wasije wakachezeana halafu. Hapo sasa mwake. Ami alizungumza vile akiwa anaanza kumchora mwanadada Queen. Taratibu kazi ilianza, na huku Ami akiwa anaonekana kwa makini sana kumchora Queen asije kukosea na kuaibika mbele ya mrembo. Upande wa Israeli yeye alikuwa anabadili kila staili ya ukaaji Kwa maana Ami alikuwa anachukua muda mrefu sana kumchora Queen. Mwanaume alikaa juu ya kimbweta, mara akakaa chini kwenye majani, lakini pia akaona haitoshi, akaamua kusimama na kuanza kutembea tembea, lakini hata aliporejea akakuta bado Ami hajamaliza kuchora. Yaani unachora dunia na kila kitu kilichomo ndani yake ama? Israeli akaamua kumuuliza Ami akiwa amesimama tu nyuma yake. Mchoraji hufurahia na huchukua muda mrefu sana kipindi anapompata mtu anayetulia na kuweka mapozi mazuri. Ami alimjibu vile rafiki yake huku akiwa anachanganya rangi kwenye kifaa chake maalum. Unataka useme kwamba mimi siku ile ulichukua muda mfupi kunichora kwa sababu sikuwa nimetulia na mapozi? Ndio. Haukunipa hamasa ya kuchora kwa sababu ulikuwa utulii. Ami alijibu vile huku akiwa anaendelea tu kupaka rangi katika ile picha ya Queen ambayo alikuwa ameichora. Mara baada ya muda kupita, Ami akawa ameshamaliza kuchora sambamba na kuipaka rangi picha ile. Akawa amechukua kalamu yake kusudi aisaidie ile picha kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini akajikuta akiwa anashindwa kufanya kile ambacho alikuwa amedhamiria. Ilikuwa mara baada ya askari moja kufika mahali pale ambapo wao walikuwepo. Ina maana kwamba nyie hamkusikia tangazo, si ndio? Askari akawauliza vile kina Ami, na wao walikuwa wanajibu zaidi ya kubaki wakiwa wanamshangaa tu askari yule. Sinazungumza na nyie. Askari safari aliamua kuwauliza kwa ukali kidogo. Samahani afande. Kwanza tunatanguliza samahani kwa sababu hilo tangazo hatujaliona wala kulisikia. Ami alizungumza vile kwa upole akiwa amesimama mbele ya askari na kalamu yake ikiwa mkononi. Haya sawa. Tueni vitu vyenu na kisha muondoke hapa haraka. Leo kuna kiongozi mkubwa anakuja hapa. Kwa hivyo hatakiwi raia yoyote kuonekana katika maeneo haya. Askari alizungumza vile, lakini macho yake yote yalikuwa kwenye ile picha ambayo Ami alikuwa ameichora. Wow. Umeichora wewe hiye? Askari akajikuta akiwa anamuuliza vile Ami. Ndio afande. Una kipaji kikubwa sana mdogo wangu. Mungu akusimamie ili uje kuwa na maisha mazuri kupitia kipaji chako. Asante sana, nashukuru. Usijali. Basi ondoa taratibu vifaa vyako ili wasije wakakuta hapa ukanisababisha kibarua changu kikaota nyasi bure. Askari alizungumza vile kwa sauti ya chini na kistaarabu, na muda wote ule macho yalikuwa kwenye ile picha tu ya Ami. Haraka haraka Israeli alianza kumsaidia rafiki yake kukusanya vitu vyao ili kusudi waondoke. Lakini mwanadada Queen alibaki amesimama tu mbele ya ile picha. Alikuwa haamini kabisa kama ni kweli Ami alikuwa amechora ile picha, kwa sababu ilikuwa ni picha iliyokuwa haina tofauti kabisa na jinsi yeye alivyokuwa. Alikuwa amemchora kama alivyo. Wow. Una kipaji cha hali ya juu sana Ami. Queen alizungumza vile akiwa anaitumbulia tu macho ile picha yake ambayo alikuwa amechorwa na Ami. Ami alipomaliza kukusanya vitu vyake, alianza kuviweka ndani ya begi lake maalum na kisha akaenda kusimama pembeni ya Queen na watu wakiwa wanaishangaa tu ile picha. Israeli naye pia alipomaliza akaenda kusimama upande wa pili wa Queen na kuanza kuishangaa ile picha. Hadi sasa akajikuta akiwa anapatwa na wivu. Askari naye pia aliunga tena na kusimama nyuma ya Queen, naye pia akiwa anaishangaa tu ile picha jinsi ilivyokuwa nzuri. Umeipenda? Ami akauliza vile huku akiwa anamgeukia Queen. Ndio. Nimeipenda sana. Queen aliitikia vile huku macho yake bado yakiwa kwenye ile picha tu. Mara baada ya Queen kujibu vile, Ami alianza kuibandua ile picha na kisha akaikunja vizuri na kumkabidhi Queen. Hii ni zawadi yangu kwako, na iwe kumbukumbu nzuri katika maisha yako. Hata siku ambapo nitakuwa sipo kwenye hii dunia, basi picha itakuwa ni kama utambulisho wangu kwako na itanifanya niishi milele kwenye maisha yako. Ami alizungumzia vile akiwa anamkabidhi ile picha Queen. Asante sana Ami. Queen alipokea ile picha huku akiwa kama anataka kulia vile, na kisha alimkumbatia Ami na kumpiga mabusu ya mashavuni. Ami alibaki tu akiwa anamtazama yule askari aliyebaki akiwa anamfinya kijicho kimoja kuashiria kwamba amefanya kazi nzuri ya kuvutia. Asante sana Ami. Usijali. Ami alijibu vile huku akiwa anachukua ubao wake. Haya basi nendeni wadogo zangu, Maana muda ndio huo unakaribia sasa. Askari akazidi kuamuru aondoke. Wakiwa wanaondoka katika eneo hilo, upande wa pili msafara wa kiongozi mkubwa wa nchi ukawa unaingia tena ukiongozwa na ving'ora. Ule msafara ulikuja na kusimama katikati ya ile bustani, na kisha alishuka yule kiongozi na akashuka mzee mmoja mwenye pesa ambaye mara nyingi wanapendelea sana kuja katika eneo lile kucheza gofu, lakini safari alikuja na binti yake ambaye ndiye aliyekuwa anaitwa Amy. Kwa haraka haraka huyu alikuja kwa nia ya kulinunua lile eneo la bustani na alimiliki yeye kama yeye. Walianza kuzungushana kila kona, lakini kwa bahati mbaya alionekana Israeli akiwa anarejea mbio mbio kwenye ile eneo alilokuwa anachora picha Ami. Kuna rangi walikuwa wameziangusha, kwa hivyo ikambidi Israeli arudi kuzichukua zile rangi, lakini kabla hata hajazifikia zile rangi akajikuta akiwa anakutana na yule bouncer waliokuwa wamekwaruzana kwa kutupa mpira wao juu milimani. Hivyo dogo, kuna matatizo gani wewe? Yule bouncer alimkuda Israeli na kisha kumnyanyua hewani. Nilisahau rangi zangu pale. Hey, hebu mshushe chini huyo. Ilisikika sauti ya Amy ikimwamrisha yule bouncer wa baba yake. Hapo ndipo ikawa ni pona pona ya Israeli, la sivyo alikuwa anachezea kipigo kikali sana. Wewe, Amy alimuita vile Israeli kwa kuwa alikuwa anafahamu vizuri kwamba ni mwanafunzi mwenzake. Ni wewe? Israeli naye akajikuta akiwa anamuuliza Amy huku akiwa anaokota zile rangi ambazo alikuwa amezisahau pale. Amy akaziangalia zile rangi, akajikuta akiwa anapata jibu juu ya ile picha aliyokuwa ameiona nyumbani kwao. Okay, sawa, nenda. Amy alimbidi tu amruhusu Israeli aondoke kwa sababu aliona babake akija walipo wao sambamba na yule kiongozi wa askari, basi itakuwa ni shida kidogo. Kama kawaida, baada ya weekend kumalizika, wanafunzi kama kawaida yao wakarudi mashuleni. Ilikuwa ni muda wa mapumziko na wanafunzi sasa wakawa wamezagaa huko na kule wakijaribu kupiga hadithi za hapa na pale. Wiki ijayo kuna mitihani ya kufunga shule kwa robo muhula. Israeli alizungumza vile akiwa amelala kwenye majani huku mkononi akiwa ameshika chupa ya juisi. Unawaza sana mitihani? Ami akamuuliza vile rafiki yake. Hapana, siwazi. Na sijawahi kuhofia mitihani. Mpaka nafika hapa nimeshafanya mitihani mingapi mzee hadi nianze kuhofia leo? Una kauli za kijasiri sana Israeli. Lakini machoni unaonyesha kabisa kwamba una hofu. Ami alizungumzia vile akiwa anatazama ile chupa ya juisi ambayo alikuwa ameishika Israeli. Unataka kuniambia kwamba umeshaanza kuiva kwenye yale masuala ya saikolojia? Hilo ni jibu mzee. Lete swali. Ami alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri huko mkononi akiwa ameshika karatasi ndogo ile huku na maandishi aliyokuwa anayajua mwenyewe. Wow. Picha nzuri sana hii. Alisikika Amy akiwa anasifia picha ambayo alikuwa anaitazama rafiki yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Queen. Queen alikuwa tu kwa akiwa anajaribu kama kutaka kuificha picha ile. Hebu ngoja kwanza basi na wewe. Mbona unataka kuwa mbinafsi kiasi hicho? Kwani lazima kile ambacho mimi nakiona na wewe ukione? Alafu siku hizi sijui ukoje wewe. Amy alimuuliza vile Queen huku akiwa anamfinya sikioni. Unaniumiza bwana mshenzi wewe. Queen alizungumza vile huku akiwa anampiga kofi la mkononi shoga yake na akiwa anatabasamu tu usoni. Hebu lete hapa basi hiyo picha. Amy alizungumza vile huku akiwa anakaa chini. Taratibu sasa bwana, usije ukanichania bure. Maana nawe kwa wivu wewe hujambo. Queen alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi ile picha rafiki yake. Amy alianza kuitazama ile picha kwa makini sana, kisha akawa kama anawaza kitu fulani vile. Vipi, umeipenda? Queen alimuuliza vile rafiki yake Amy. Iko vizuri. Lakini inaelekea umeweka ukaribu mkubwa sana na huyu aliyechora hii picha eh? Hapana. Lakini niko tu na mazoea naye kidogo, ila sio kivile. Queen alijibu vile huku akiwa anafunga ile chupa yake ya juisi. Amy aliangalia ile picha na kisha akajikuta akiwa anatamani sana naye pia afanywe kile kitu alichokuwa amefanywa rafiki yake, kwa sababu alijikuta akiwa anaipenda sana ile picha, na akawa taratibu anaanza kuwa na tabia ya baba yake ya kupenda picha mbalimbali. Nahitaji na mimi anichore. Amy alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Queen.
Sure? Ndio. Nahitaji na mimi nichore. Na tena kwa gharama yoyote ile. Amy alizungumza vile huko macho yake akiwa ameganda kwenye ile picha nzuri ambayo Queen alikuwa nayo. Usijali. Nitazungumza naye basi. Nitafurahi sana kama utazungumza naye. Kwa sababu pale nyumbani baba yangu anajidai sana na mipicha ya mchoraji wake. Kwanza mchoraji wake ajue kuchora vizuri. Sio kama huyo aliyechora hii picha yako. Amy alizungumza vile bila kujua kwamba aliyokuwa amechora picha ya Queen ndio yule ambaye alikuwa amechora picha zile za baba yake. Lakini usijali bwana. Mimi nitazungumza naye tu. Hivi yule msichana ulimuelewa siku ile? Israeli alimuuliza vile Ami akiwa anamtazama Queen aliyekuwa amekaa na Amy. Kumuelewa kivipi? Mambo yake tu na jinsi alivyokuwa anazungumza. Mbona alikuwa kawaida tu? Umempenda? Israeli akamuuliza vile Ami swali ambalo likamshtua kidogo. Nani? Ami akamuuliza rafiki yake kwa mshangao. Basi kwani hapa tunamzungumzia nani? Hebu tuachane bwana na hizo mada. Angalia usije ukachanganya mambo. Maana wahenga wanakuambia kwamba mtaka yote kwa popa basi wanakosa yote. Israeli alizungumza vile huku akiwa anakamata chupa yake ya juisi na kukata funda moja. Hivi ni kwa nini unapenda sana hizo juisi? Ami akauliza vile huku akiwa anaitazama ile chupa ya juisi. Ya. Maana karibia kila siku lazima unywe, na sio wewe tu. Wanafunzi wengi sana naona wanakunywa hizo juisi. Ukisikia mama Hasira fresh juice, basi ndo hii mwanangu. Nani asiyemjua kwa juisi zake tamu? Lakini usijali, nitakupatia nawe chupa moja kusudi uonje. Ami aliguna tu na kisha akasimama na kwenda zake darasani. Twende darasani shoga. Amy alizungumza vile akiwa ananyanyuka pale chini ambapo alikuwa amekaa na Queen. Nipe picha yangu basi. Queen naye pia alinyanyuka huku akiwa anataka ile picha yake. Bina na wewe picha ndo imekuwa kila kitu kwako jamani. Nipe bibi wewe, naweka chore yako. Sasa ndo unanichamba? Hapana, nakueleza tu. Hebu twende darasani bwana. Amy alizungumza vile kwa akiwa anatengeneza begi lake la mgongoni kusudi waende darasani. Wakiwa wamefika pale mlangoni, mara wakakutana watu wanne, yani Israeli, Ami, Amy pamoja na Queen. Yaani mmekaa tena mlangoni na leo? Amy akawauliza vile akina Ami. Amy, Queen akamwita rafiki yake kwa sauti ya chini. Hebu tulia wewe. Kwani shida kitu gani? Israeli akamuuliza vile Amy akiwa anatazama na usoni na Amy. Tokeni mlangoni bwana. Amy alizungumza vile akiwa anamwangalia kwa dharau sana Israeli. Haya. Pita wewe basi mwenye unene kama tembo. Israeli akazungumza vile kumwelekezea Amy. Unanitokana mimi si ndio? Pita bwana, maana tumekuvumilia sana hadi tumeanza kukuchoka. Israeli ghafla akajikuta akiwa anachukia na kumpandishia Amy. Wakati Israeli akiwa anarumbana na Amy, Ami alikuwa amebaki tu akiwa anamtazama Amy kwa macho ya kuzubaa, na wakati ule ule pia Queen naye alikuwa anamshangaa tu Ami. Naomba nisikilize Amy. Usitake kujifanya wewe ndio kila kitu katika hii darasa, sawa? Unazungumza hivyo kama nani? Vyovyote ambavyo utahisi wewe. Msichana gani ambaye kila siku anataka kujifanya uko juu zaidi ya wengine? Nilizaliwa ili kusudi nije kuwa juu ya wengine. Ni hao wengine, lakini sio mimi. Kwangu wewe utaendelea kuwa chini yangu tu kila siku. Israeli alipomaliza kuzungumza vile akampisha Amy apite. Usije ukarudia tena kunijibisha namna hii. Amy alizungumza vile kwa hasira huku akiwa anamsogelea usoni Israeli. Hebu pita huko bwana, acha kunitisha mimi hapa. Akamaliza na kisha kumsukuma. Kitendo kile cha Amy kusukumwa na Israeli kilimkera sana Amy. Akabaki tu anamtazama kwa jaziba huku akiwa anazuiliwa na Queen kusudi waondoke na waache kurumbana. Usifanye chochote, tuondoke. Queen alizungumza vile akiwa anamvuta mkono wa shoga yake Amy. Alafu na wewe unakuwa kama sio mwanaume bwana.
Israeli akamgeukia rafiki yake Ami aliyekuwa bado tu anamshangaa Amy. Wewe, sinazungumza na wewe au? Sorry. Ami alishtuka vile kutoka kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Shauri zako mwamba. Weka tu na ushobokea shobokea wasichana ambao hawana maana kwako. Israeli alizungumza vile huku akiwa anaingia darasani huku akiwa anafuatwa nyuma na Ami. Masomo yaliendelea kama kawaida. Watu walitulia kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu wao wa somo la General Studies. Lilikuwa ni somo ambalo lilionekana kuwakolea sana wanafunzi kwa sababu walionekana kutulia na kuchangia kwa kila swali ambalo mwalimu alikuwa anauliza. Yaani kwa ufupi ni kwamba wanafunzi wengi wakajikuta wakiwa wanaonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kwa mwalimu yule. Class, this question is prepared for you. You will answer this in groups. Mwalimu alizungumza vile akiwa anachuma karatasi za maswali, kwa kila karatasi chini yake ikiwa na majina ya kikundi ambacho kitajibu swali hilo. Alikuwa anamaanisha kwamba swali hilo ambalo alikuwa amelitoa wanafunzi watalijibu kwa makundi makundi, yani kwenye magrupu. Mwalimu aliendelea tu kugawa maswali sambamba na wanafunzi wa swali husika mpaka walipoisha wanafunzi wote, na mwalimu akajikuta akiwa amebaki na karatasi moja mkononi. Hawa sasa waliobaki wana bahati mbaya jamani. Mwalimu alizungumza vile huko darasa likipokea kwa kicheko ile kauli ya mwalimu wao. Amy pamoja na Ami, nyie bwana mtaunda kikundi cha watu wawili tu na mtajibu hili swali. Maana nikajikuta nagawa makundi bila kufuata idadi ya watu mliopo. Mwalimu alizungumza vile huko akiwa anamkabidhi karatasi Ami ambaye alikuwa karibu yake. Okay, sawa. Sasa niwatakie siku njema. Mwalimu alizungumza vile kisha alikusanya kila kitu chake na kisha kuondoka mle darasani. Ila mwalimu anatoka tu darasani, mara ghafla akasikika Israeli akiwa anacheka akiwa anafuatiwa na Juma Mpina. Vicheko vile viliwabidi wanadarasa wote wageuke ili wapate kujua ni kitu gani kilichokuwa kinawachekesha. Walipogeuka nyuma na wao wakaanza kucheka na kisha wakaanza kuwashangaa wenzao, tadhani hakuna kitu ambacho walikuwa wanafanya. Hebu angalieni mbele bwana, kwani nyuma kuna kitu gani? Juma aliwauliza wanafunzi wenzake. Yaani kuna watu maswali hawatofanya ise. Israeli alizungumza vile kauli hiyo huku akiwa anacheka. Ile kauli ya Israeli iliwafanya wengine ndani ya darasa wacheke na kuwafanya Ami na Amy pia wabaki wakiwa na shangaa wasijue kuna nini, na wasijue kabisa ni kwa nini Israeli alikuwa ameamua kuzungumza kauli kama ile. Pale pale Amy akajikuta akiwa anakurupuka na kutoka nje kama mwenda wazimu. Akawa anaelekea sasa ofisi ya mwalimu huku wanafunzi wenzake wakiwa wanamchungulia tu dirishani. Haya sasa, Malkia wa darasa akaenda kusema kwa mwalimu, sasa nyie ngojeni kichapo. Juma alizungumza vile akiwa anamalizia kumchungulia Amy dirishani na kukaa kwenye kiti chake. Mwalimu, Amy aliita vile huku akiwa anasimama nyuma ya mwalimu wake. Vipi, kuna shida gani? Mimi nahitaji swali la peke yangu mwalimu. Kwani kuna tatizo gani kama ukifanya swali na mwenzako? Hapana mwalimu, lakini mimi binafsi nataka nifanye swali la peke yangu. Tatizo lako mimi nimeshalijua tayari na nimefanya makusudi kwa maana nisingeweza kukuweka na wale shuga zako wale. Kazi isingefanyika kabisa kwa ufanisi. Sasa nisikilize kwa makini. Siwezi kukupa swali la peke yako kwa sababu nahitaji kuona uwezo wenu pinde mnapopewa maswali ya kikundi. Lakini mwalimu, sina chochote cha kukusaidia. Mwalimu alizungumza vile huku akiwa ananyanyua vitabu vyake na kisha kuondoka ofisini. Amy hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka tu na kurejea darasani. Ehe. Anakuja na mwalimu katangulia sasa. Israeli alizungumza vile huku akiwa anawataarifu wana darasa na kisha wote walikaa kimya wakisubiri kitakachokuja kujiri mara baada ya Amy kwenda ofisini. Mwalimu alikuja usawa wa darasa lao na kila mmoja alikuwa ametulia huku kimoyo kikimdunda wakijua kwamba wanakuja kulambishwa viboko vya migongo. Walijawa na hofu kwa sababu mara nyingi walikuwa wanachapwa kisa Amy. Lakini mwalimu alipitiliza na kwenda darasa lililokuwa linafuata na kuwafanya watu wote watulie kwa muda na kuanza kushusha pumzi. Mwalimu Amy kafika sasa. Israeli akajikuta akiwa anaropoka vile mara baada ya Amy kuingia darasani na darasa zima wakaangua kicheko kwa ule mzaha.
Alafu sasa Israeli mwenyewe akawa ameruka kwa kasi na kwenda kukaa kwenye kiti chake akajifanya kama anamuogopa mwalimu. Emi akazipiga hatua za haraka haraka mpaka mezani kwa Israeli na kisha akasimama. Alafu usinizoee, umesikia? Jamani, kila mtu akafanya swali lake kwenye kundi lake. Israeli akajikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kusimama nyuma ya Juma, akimaanisha kwamba yeye na Juma sambamba na wanafunzi wengine wanne wako kundi moja. Watu walibaki wakiwa wanacheka huku akiwa anamtazama Emi aliyekuwa amebaki na swali kwa maana hakuwa na jinsi. Kundi la wachawi hilo, na ndio maana mko watu wawili tu. Juma Mpina naye pia akaropoka vile huku akiwa anajifanya yuko busy na mambo yake, lakini darasa kama kawaida yao wakaangua kicheko tena kwa ile kauli ya Juma. Mara baada kama ya dakika 15 kupita, kila mwanafunzi katika ile darasa alikaa kwenye kundi lake kasoro Emi na Ami ambao wao walikuwa wamebaki tu kwenye viti vyao. Hakuna hata mmoja aliyetamani kwenda kumwanza mwenzake kwa sababu walikuwa wanaogopana. Sana sana Ami ambaye alikuwa anamuogopa sana Emi kwa sababu alikuwa anampenda kutoka moyoni. Na kwa upande wa Emi yeye alikuwa anashindwa kwenda kwa Ami kwa sababu alikuwa anajifanya mtu wa hali ya juu sana, eti hawezi kushirikiana na watu wanaonekana hawajiwezi. Sijui hata anaanzaje kumfuata. Emi akawa anajiuliza vile katika moyo wake akiwa anamtazama tu Ami kwa jicho la chini chini. Yaani mwalimu kama aliota vile kuniweka na huyo mrembo. Lakini shida nampenda sana. Na kila nikiwa naye karibu moyo wangu na kufa ganzi kabisa na kuacha kusukuma damu. Ami naye pia alikuwa na waza yake tu. Simfuate mpaka atakaponianza yeye. Emi akajisemea vile kisha akatoa kitabu chake na kuanza kusoma. Sijui kabisa hata kama kazi itafanyika nikiwa na huyo binti. Ami naye akaendelea tu kujiwazia huku akiwa ameganda tu na ile karatasi iliyokuwa na swali. Wapenzi watazamaji, picha yetu leo inakwenda kwa jina la Nimwanze Vipi. Alisikika vile Juma Mpina akiwa anazungumza kwa staili ya mtafsiri filamu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Lufufu Mkandara. Ile kauli ya Juma iliwafanya wanadarasa wacheke, kwani walijua fika kwamba waliokuwa wanaambiwa walikuwa ni Emi pamoja na Ami ambao walikuwa kila mmoja yupo kwenye kiti chake akitafakari la kwake tu. Basi bwana Sterling kwenye picha letu anaitwa GS na adui akiwa amecheza mwanadada. Akajifanya kama anatekeleza koo lake kwa kujikolesha na kuwafanya wenzake wacheke. Ami aliamua kusimama na kuondoka pale darasani sambamba na vitu vyake. Lakini hazikupita hata dakika nyingi, Emi naye pia alikusanya vitu vyake na kwenda nje ya darasa. Usitake kunitania we mshenzi, nitakufuata huko huko. Juma aliendelea tu kuiga sauti ya Lufufu mara baada ya kumwona Emi akiwa anatoka nje ya darasa. Emi alitoka darasani huko vicheko vikiwa vinamsindikiza kutoka kwa wanadarasa wenzake. Kichwani alikuwa anawaza tu ataanza vipi kushirikiana na Ami kwenye kufanya ile swali, wakati tangu mwanzo alikuwa anaonekana kupishana kauli. Emi akajikuta akiwa anaingia maktaba na kuweka begi lake mahali husika, na kisha alienda kuchukua kadi maalum yenye namba ya mahali alipokuwa ameweka begi lake. Akaondoka zake mpaka kwenye kabati la vitabu na kisha kaanza kutafuta kitabu alichokuwa anaona yeye kitamfaa. Alipomaliza kaanza kutafuta meza iliyokuwa pembeni kidogo, na kisha alienda kukaa bila kuangalia mtu aliyekuwa amekaa mbele yake kwenye ile meza alikuwa ni nani. Emi hakutaka kabisa kumsalimia wala kuzungumza naye, na hakutaka hata kumjua alikuwa ni nani. Na kwa vile yule mtu alikuwa ameinamisha tu kichwa chake, basi hakuweza kabisa kumfahamu alikuwa ni nani. Emi akiwa anahangaika kukaa vizuri, mara akaona yule mtu akiwa anampatia karatasi kwa kuiweka mbele yake. Swali ndo hilo. Ilisikika sauti ya Ami akiwa anazungumza huku akiwa anainua sura yake. Emi hakutaka kabisa kuchukua ile karatasi. Cha zaidi alichokuwa anataka kufanya ni kuondoka, lakini Ami akamdaka mkono wake. Utafanya hivyo mpaka lini? Ami akamuuliza vile Emi. Unadhani kwamba uko sahihi kwa hiki ambacho unafanya? Niko sahihi kwa 100%. Ami alijibu vile huku akiwa amenyanyuka na kusimama mbele ya Emi. Niache kwanza mkono wangu. Emi alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anautazama mkono wa Ami ambao ulikuwa umemshika. Haraka haraka Ami akauachia mkono wa Emi na kurudi kukaa kwenye kiti chake.
Amy naye taratibu aliamua kukaa na kuchukua lile swali na kuanza kulipitia. Na kalipitia kwa muda, kisha akarudisha ile karatasi mezani na kumwangalia Ami usoni. Basi kile kitendo cha Amy kumtazama Ami usoni kikammaliza kabisa mvulana wa watu na kujikuta akiwa anashikwa na bumbuazi. Tunalifanyaje sasa? Amy alimuuliza vile Ami aliyekuwa anamshangaa tu yeye. Naongea na wewe. Kwa nini unashangaa shangaa kiasi hicho? Amy alizungumza vile kwa mshangao sana huku akiwa ameikunja sura yake. Oh, sorry. Nilikuwa nawaza ni jinsi gani tunaweza kulifanya ile swali. Kwa hali hii sidhani kabisa kama nitaweza kufanya kazi na wewe. Amy alizungumza vile akiwa ananyanyuka na kisha kuondoka zake. Sasa unakwenda wapi? Ami alibaki akiwa anauliza vile na kumshangaa Amy aliyekuwa anatoka maktaba bila hata kumjibu. Kilichoendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi hii nzuri ya mapenzi. Mimi naitwa Felix Mwenda.